Habari sasa hizo majira yetu ya ITV, karibuni katika kipindi hiki mkipendacho cha Mazingira Club, ambacho kipindi hiki ukifikia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 10:30 katika stesheni yako hii ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Na leo utakuwa nami rafiki yako Allen Nzuri pamoja na bila kusahau kwamba kauli yetu inasema hivi, mazingira ni kitu chochote kinachomzunguka hasa kiumbe hai, au sio mami?
Mami Athmani. Ndiyo, na sasa tuende tukaona watoto mashuleni jinsi wanavyotunza mazingira yao. Karibuni.
Kwa jina naitwa Jennifer Thomas Mchau, nasoma katika shule ya msingi Olympia Primary School. Siku hii ya leo tutaenda kujifunza jinsi ya kusafisha mazingira yetu. Ila sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu pamoja na watoto wenzangu, tutaonyesha jinsi ya kusafisha mazingira yetu.
Patrick Edward.
Karibuni sana. Watoto wenzangu, hivi ndivyo jinsi tunavyofagia mazingira yetu. Na pia tunatoa uchafu ili kuepukana na magonjwa mbalimbali. Na pia tunafagia mazingira yetu ili tuweke sehemu iwe safi na nzuri na pia iwe ya kuvutia. Tukishamaliza hapa, tutahamia sehemu nyingine ya kufagia ili tuhakikishe mazingira yetu ya shule yako masafi. Na pia tukimaliza kufagia, kwa kawaida waga tunakusanya majani yote, tunaweka sehemu nyingine ambayo ni salama. Kama mnavyoona, hivi ndivyo tunavyozoa takataka. Na pia kuzoa takataka kwa mikono sio mbaya, kwa sababu baadaye mnaweza mkanawa na pia mkaepukana na magonjwa yale ambayo yatabakia kwa mikono yenu. Kaka, eti ukimaliza kusafisha hapa waga unanawa mikono? Asante. Na pia haya majani yakikauka baadaye yatakuwa mbolea, yatatumika vizuri sana katika mimea mbalimbali kama maua, na pia yanasaidia kwenye ukuaji. Wakishamaliza kuzoa matakataka, wataenda kuyaweka sehemu nyingine ili yakae salama na asiweze kuleta uchafu wowote katika mazingira yetu, ili kuhakikisha shule yote ni safi. Kukaa katika mazingira masafi inapendeza sana. Faida yake ni kuwa unapata hewa safi, ukiwa unatembea na wewe mwenyewe pia unavutiwa. Unatamani ukae hiyo sehemu kila masaa kwa sababu ni iko safi sana. Kwa hiyo jamani, kusafisha mazingira ni muhimu sana. Kama hivi mnavyoona, nipo na grupu la pili ambao pia wataenda kufanya usafi katika upande wa mbele wa shule yetu. Hapa mzazi wote anaweza akaja na akasema, hii shule mbona ni chafu sana. Lakini tukifanya usafi kama hivi, hata mzazi akija atavutiwa na hii shule. Na pia inatusaidia sisi wenyewe pia wanafunzi tukiwa madarasani. Tutasoma vizuri na pia hatutavuta ile harufu chafu. Tutakuwa tunapata hewa safi na hata tukikaa pia katika mazingira masafi tutavutiwa sana. Nanyi pia jaribuni kuyatunza mazingira yenu na mfagie vizuri kama hivi wenzetu wanavyofagia. Na pia tukimaliza hapa tutazoa kama tulivyofanya mara ya kwanza. Na tukishamaliza tutaendelea kufagia sehemu nyingine mbalimbali ili tuhakikishe kuwa shule yetu yote itakuwa safi. Na pia wakati wanafagia, nadhani na nyinyi pia mtakuwa mnajifunza jinsi ya kufagia mazingira. Kwa hiyo ukiwa nyumbani siku yoyote ile, penda na yeye, yani kuwa na hamu ya kusafisha mazingira yako ili uepukane na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano kama mbu wale, jaribu kukatakata majani ili utoe mbu wengi watoke nyumbani kwenu. Pia utaepukana na magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na uchafu yaliyokuwepo katika mazingira yetu. Kwa hivyo wenzetu ndivyo wanavyosafisha mazingira.
Naweza nikasafisha mazingira yangu.
Haya, asante. Okay. Dada, hivi unaonaje ukiishi katika mazingira yenye harufu nzuri na yani yanakuwa masafi, unajisikiaje yani?
Nikiishi katika mazingira yenye harufu nzuri na masafi, kwa kweli najisikia vizuri na najisikia faraja na natamani niishi hapo kwa muda.
Asante dada. Kama mnavyoona hivi wenzetu wanaendelea kufagia. Sasa nadhani mmeona kule nyuma kidogo panapendeza at least, sio kama mara ya kwanza yani. Kwa hiyo wakishamaliza hapo watakusanya kwa pamoja hapa katikati. Wakishakusanya tutachukua tena kama tulivyofanya mara ya kwanza, kuwa tunaweka kwenye dustbin na pia anaweza yakachomwa au yakatupwa sehemu yoyote ile nzuri nzuri. Wakishamaliza maliza hapa kufagia, wataenda kunawa mikono yao kama nilivyosema hapo awali. Jamani, watoto wenzangu mlioko hapa majumbani, hii hapa ni kama uso wa shule yetu, yaani nikimaanisha ni mbele ya shule yetu. Ni vizuri tukiweka mazingira ya mbele ya shule yetu kuwa masafi, ili hata mgeni yote atakapokuja atavutiwa nayo, atasema hii shule ni nzuri sana, sio chafu na mazingira mazuri. Pia atatamani kumleta mtoto yote katika shule hii kwa sababu mazingira ni masafi, na mnajua kwa ni muhimu sana kusafisha mazingira yenu. Nadhani mnaona pia katika shule yetu hii mazingira yake tumepanda panda maua. Pia nayo maua ni yanavutia katika mazingira yoyote yale. Ni vizuri kupanda maua kwa sababu nao pia yanaleta harufu nzuri, na miti kama hivi inapiga upepo mzuri sana. Na pia ukijumlisha na kufagia uwanja utaleta kitu kile ambacho hata mgeni akija yeye mwenyewe atajisikia furaha. Na mnajua kwa nyumbani kwenu mkifagia lazima ufagie mbele ili mgeni akija naye pia atavutiwa sana, kama sisi hapa tunavyofagia mbele ya shule yetu. Maana hii ni kama kioo cha shule hapa, yani sehemu yote. Simaanishi kwamba kufagia mbele ni muhimu sana, hiyo ni hapana. Pia kama awali tulivyofagia kule nyuma, basi ni vizuri ukifagia mazingira yote, na pia yanavutia. Nadhani kama mnavyoona wenzangu, washafagia fagia huko kwao panavutia sana. Kwa hapa akishamaliza pia watazoa kama step ile iliyopita ilivyokuwa. Wakishazoa tutaweka kwenye dustbin letu. Tukimaliza hapo tutaenda kunawa mikono au tunaweza tukaendelea na vitu vingine vile ambavyo vitafanya mazingira kuwa safi na salama kwa mtu yoyote yule au kwa binadamu yoyote. Jamani wenzetu, tunaendelea kama mnavyoona hivi, bado tunamalizia ni kufagia mazingira yetu. Na pia simaanishi kwa kufagia mazingira, yani ni inategemeana na kazi yote inayohusiana na usafi. Kwa mfano kumwagilizia maua, kuwekea mbolea, kuhakikisha kuwa hatuna majani mengi nyumbani kwetu. Na pia hata kufagia pia nao ni inahusikana kwenye mambo ya usafi. Lakini kwa sasa hivi Yaani weke mazingira at least kidogo, yani yakae ya sawa. Utaambia afanye nini hadi aonekane mazuri?
Nitaambia wafagie wasije wakapata magonjwa yoyote kama magonjwa ya tumbo, typhoid, kolera na mengineyo mengi.
Asante sana dada, unaweza ukaendelea na usafi wako mwenyewe. Kama mnavyoona hivi wameshazoa, lakini naambia kwa kwenye kufagia uwanja hakikisha unafagia juu ile michanga isitoke, maana michanga pia nayo inasaidia kwenye vitu mbalimbali. Kwa ukifagia usitoe na michanga mingi, wewe toa tu yale matakataka ambayo unajua kwa haya yanaharibu mazingira yangu, yani yanaharibu haribu vitu vyangu, lakini michanga usije ukaitoa. Na kufagia hakikisha unafagia vizuri, vizuri kama hivi sisi tulivyofagia. Kuna wadudu mbalimbali ambao wanaishi nao, hata ukijua kwa ukiwaharibia nyumba zao, yani na watakuwa wajisikii vizuri. Na pia wadudu ambao wanaishi kwenye hiyo michanga ni kama sisimizi. Sisimizi wengi, yani mnavyofagia michanga mnaharibu nyumba zao, na pia inakuwa haipendezi kwa sababu wao ni wanaishi kama sisi tunavyoishi, wanavuta hewa, wanakula, na kasoro wao hawafanyi shughuli nyingine nyingi kama binadamu ambazo wanaweza kufanya. Lakini ninachowasihi sana watazamaji mnaoniangalia, hakikisheni mnapoishi mazingira yenu ni safi. Na kuna baadhi ya magonjwa ambayo mnaweza mkapata kama kipindupindu. Kipindupindu kinasababisha na maji machafu, madimbwi yale yani ambayo maji hayapendezi. Naombeni msafishe sana na hakikisheni sasa wafanya biashara na si sehemu ambayo mnafanyia biashara iwe safi, salama na kuvutia, ili hata kama mteja akija atasema sijawahi kuona sehemu nzuri kama hii. Yaani atatamani kila siku anakuja kununua hapo. Lakini sio ukiweka sehemu chafu, hata kama alikuwa anataka anunue bidhaa hataweza kununua.
Sasa tunaingia katika kipengele kingine ambacho tutaenda kuona kwa jinsi ya kuweka mbolea katika maua na jinsi ya kumwagilia. Kama mnavyoona wenzangu hapa washajiandaa na vifaa vyao. Karibu. Baadhi wameenda kuchota mbolea na baadhi wameenda katika sehemu ya maua ambapo tutaenda kuwekea mbolea, na shughuli hiyo itaendelea kama ifuatavyo. Karibuni sana.
Basi, si unajua kwa mbolea ni muhimu sana katika maua. Unaweza ukaambia ni mbolea ina kazi gani katika maua, kukuza maua?
Mbolea husaidia kukuza maua na pia hustawisha maua kama hivi tunavyoona. Bila mbolea maua yetu yasingefika hivi.
Hizi ndio mbolea ambayo wanachukua wenzetu.
Hii ndo mbolea ambayo watakayoenda kutumia kuwekea katika maua na kustawisha kinyesi cha mnyama kama vile ng'ombe na kadhalika. Na mbolea pia husaidia kustawisha mimea,
Na pia ni vizuri sana kama mbolea yetu ikiwa imekauka. Maana ikiwa bado ina kama maji maji yale, inakuwa sio nzuri sana. Kwa kama hivi mnavyoona hii mbolea yetu hapa imekauka vizuri, na pia wenzetu ndio wale pia wanaenda kufanyaje kuweka kule kwenye maua. Basi ni bora tuende nao tukaone jinsi inavyofanya kazi katika maua. Unaonaje mwenzangu?
hivyo itakuwa vizuri sana. Na sasa hivi tunaelekea kuona jinsi inavyowekwa mbolea.
Jamani, kama mnavyoona hivi ndio tunavyoweka mbolea. Nadhani mnaona watoto wenzenu wanavyojitahidi sana kuweka mbolea katika maua yao. Eti Patrick, ukishaweka mbolea ni vizuri umwagilizie hapo hapo au subiri subiri kidogo?
Unatulia kama dakika 5 hivi, ukishaweka unazia vizuri, afu ndo pia unakuja kumwagilizia maji.
Jamani, eti dada, unajisikiaje ukiwa unapanda maua? Yaani unajisikiaje ukiishi kwenye sehemu yenye maua mazuri yenye harufu nzuri ya kuvutia?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri.
Okay. Nitakuacha endelee na kazi yako. Jamani, nadhani mnaona hivi Wanafunzi wengine ndivyo wanavyoweka mbolea yao hapo, kama hawa. Nadhani washaweka sasa, ndio wanaikusanya kusanya vizuri. Patrick, eti ukishaweka nani mbolea yako unatakiwa ufanyaje?
Ukishaweka mbolea unatakiwa uichanganye changanye kidogo na udongo, afu baadaye ndo uje kumwagilizia na maji ili ile mbolea iweze kushuka chini ardhini na kustawisha mmea. Kwa sababu usipoichanganya ile mbolea na udongo itaweza kuunguza mmea.
Basi
Kwa hiyo kukwepa hiyo hali ya kuunguza mmea, ndio maana tunaichanganya changanya na udongo na baadaye tunakuja kutia maji.
okay. Eti Patrick, chakula cha mmea kinapatikana na nini?
Chakula cha mmea kinapatikana, kinasaidiwa kutengenezwa na jua pamoja na green pigment ambayo inaitwa chlorophyll inayopatikana katika leaves.
Oh, asante sana. Nadhani mnaona hapa madada wetu wenyewe wamejikusanya vizuri wakiwa na ekaeka virutubisho vya kwenye mmea. Eti jamani, madada wenzangu, mnajisikiaje kufanya kazi ya kupanda maua?
Vizuri. Tunajisikia vizuri kwa sababu tunasaidia mazingira yetu kwa ujumla.
Asante sana. Sasa tunaendelea hapa tunaendelea kuangalia sehemu nyingine zile. Kama hivi mnavyoona huku kuna miti ya matunda. Hii bustani yetu nadhani imewekwa katika sehemu mbili. Huku ni matunda na kule ni maua maua. Kama hapa tuna huu mpapai. Nadhani watu wengi mnaujua mpapai. Nadhani mnaona pia ile kidepe kuna kama kichemba fulani hivi kinasaidia kumwagilizia maua. So lazima utumie bomba kila masaa, si eti?
Ndiyo, kwa sababu husaidia kuepusha kama ukiwa na bustani kubwa ambayo ni nzuri na ina eneo kubwa, ni lazima utumie zile mashine ambazo zinakusaidia wewe kumwagilizia.
Sababu ukitumia mabomba muda mwingi utachoka sana. Hivi imagine kama bustani kama hii mpaka uanze kumwagilizia ua moja moja baada ya jingine. Hivi yani inakuwa ni kama inakuchosha fulani hivi. Nadhani mnanielewa eh?
Nadhani mnavyoona hii bustani yetu ipo amazing sana, yani inapendeza kwenye mazingira, yani mtu akija hapa anaweza akasema wao, hii ndio bustani inayotakiwa kuwa bustani.
Na pia ukipanda maua tofauti, mgeni yoyote, mtu yoyote akija atatamani sana ni akuuliza umefanyaje fanyaje bustani yako hadi ikawa hivi. Yaani cha kumjibu tu kwa mwambie ukiitunza vizuri na pia itastawi vizuri. Hasa hasa au mtu umeongezea, unaambia ni kabisa kuwa inahitaji maji, inahitaji jua, inahitaji pia na mbolea kama mwenzetu alivyotuambia mara kwanza. Na hivyo vitu vyote inasaidia katika ukuaji wa mimea mara nyingi sana. Nadhani mnaona jinsi hii kidude kinavyofanya kazi. Kama nilivyoambia mara kwanza kwa hii hapa ni rahisi sana kuliko kutumia mabomba ya kumwagilizia na mikono, hii kutumia kwenye kumwagilizia. Na hiki kidude kinavyosemea njia rahisi, na hii mashine ninavyosemea kwa ni rahisi sana kutumia wakati wa umwagiliziaji maua, inakusaidia ni usichoke sana. Na pia nadhani mnaona kwa ni jinsi inavyomwagilizia maua yetu ya hapa. Kwa inakuwa hata kama ifiki sehemu nyingine, itabakia sehemu chache sana ambazo utatumia mabomba yale ya mkono. Kwa hiyo tutaendelea kutembea tembea katika bustani yetu kuangalia angalia vitu vingine. Jamani, nadhani mnaona hapa wenzetu wanavyoweka mbolea yao vizuri. Wakishamaliza hapa wataenda kumwagilizia maji vizuri, na pia bila kusahau jamani, mliambiwa kwa udongo unatakiwa uchanganywe na mbolea. Haya, mkishamaliza kuchanganya hapo mtaenda kufanya nini jamani?
Tutaenda kuchota maji na kumwagilia.
Asanteni sana. Jamani, tukishatoka hapa tutaona jinsi wenzetu watakavyomwagilizia. Hapa ndio wenzetu kama mnavyoona hivi wanachota maji ili kwenda kumwagilizia yale maua yao waliowekea mbolea. Kama mnavyoona hivi, mmoja mmoja atakuwa anachota maji na kwenda kumwagia mmea waliowekea mbolea. Wakishamaliza hapo, sasa Tunza kama tulivyoonyeshea hapa jinsi ya kufanya. Nadhani mnaona wenzetu hapa kwa ndo wanachota maji ili waende kumwagia maua yao yale kama nilivyowaambia awali. Unaonaje ukikaa sehemu kama hiyo?
Nikikaa sehemu kama hiyo nitajisikia raha, nitajisikia amani kwa sababu nitakuwa napata hewa nzuri kutoka kwenye miti na pia nitajisikia mtu wa pekee katika dunia.
Asante sana. Na nadhani kwa mnajua maua ni mazuri sana, yanapendeza katika sehemu nyingi na mbalimbali. Hapa jamani, tunasubiria wenzetu wachote maji, wakishamaliza tuendelea na shughuli yetu ya kumwagilizia. Hivi ni kwa sababu gani tunamwagilizia maua yetu?
Maji pia husaidia kukuza mmea kama inavyokuwa mbolea, na pia husaidia mbolea kuzama ardhini iweze kustawisha mmea.
Asante sana. Unawashaurije wale watu wenye bustani nyumbani na ambao hawawezi kuiweka vizuri kama hivi?
Na washauri wakiwa na bustani waweze kutumia sana mbolea na maji pia ili kuweza kusaidia mimea yao kuwa mizuri na salama kama ilivyokuwa yetu na iweze kustawi vizuri.
Huku pia kuna mnyama, nadhani mnamwona yule mnyama aliyekuwa mbele yenu. Na najua kwa watu wengi mnamjua yule mnyama anaitwaje. Huyu ni tembo. Kwa English husema kwa ni elephant. Na katika wanyama wakubwa sana, huyu mnyama ni mkubwa, ni mmoja wapo katika wanyama wakubwa. Na pia ni anavutia sana sababu ni mpole, na pia ingawa majangili wengi wanajaribu kumuumiza mnyama ili kupata pembe zao, na washauri waache. Hiyo ni mojawapo wa uharibifu wa mazingira, kwa sababu mnyama ukimuua na akifa, akibakia pale ataoza, na akioza ataleta harufu mbaya. Pia naambia jamani, acheni kuua wanyama na haya majangili wengi. Tunaishauri sana serikali iweze kuwalinda wanyama, kwa sababu ipo siku atakuja atatoweka, na akitoweka nadhani kwa hii itakuwa kama huzuni kubwa sana, sababu tembo sasa hivi na nahisi kuwa ni wamebakia wachache sana, sababu majangili wanavyoendelea kuwaua, sijui kufanyia nini, wanawapunguza hapa Tanzania, na wakipungua tutakuwa nchi ambayo ipo chini sana katika wanyama wazuri. Na pia hapa nadhani mnaona kibango chetu kimeandikwa Manyara. Manyara nadhani mnajua kwa ni sehemu ya wanyama mbalimbali. Kuna chui, kuna simba, kuna tembo, kuna zebra, wanyama wengi sana. Kwa hii ni mojawapo kama mfano wanyama ambao watapatikana huko Manyara. Lakini semei Manyara tu, kuna Serengeti, kuna Mikumi, sehemu nyingi sana mnaweza mkawapata wanyama. Watazamaji, nadhani mnamuona mnyama mwenye maringo madaa hapa Tanzania. Anaitwa twiga, kwa English anaitwa giraffe. Na pia mnaona jinsi naye pia amesaidia kupendezesha bustani yetu. Na katika mkiwa mnataka mweke bustani kwenu, mnaruhusiwa kuweka mnyama yoyote yule, sababu naye pia anakuwa kivutio. Na pia huu ni upande wa pili katika bustani yetu ya Olympio. Na nadhani mnaona maua yanavyopendeza jamani, na yana harufu nzuri sana. Pia naambia kwa kupanda maua sio lazima upande maua ya design moja tu. Kuna kama hii hapa, ingawa hayana maua lakini nao pia ni yanapendezesha. Nadhani mnaona yale pale, kuna haya meupe, hapa tuna maua ya rangi mbili nadhani tushayaona. Kuna pink, kuna nyeupe hii hapa. Kuna haya mengine ya madogo sana, nadhani hapo mengi sana ni ya papo. Kuna huu mti nao pia ukishakuwa utakuwa mkubwa na pia utasaidia kuleta hewa safi na kupendezesha pia. Na nadhani mnaona yale maua madogo madogo pale ya rangi ya pinki na white. Ingawa sijui anahitaji, lakini nadhani mnayafahamu. Yapo katika sehemu mbalimbali. Na nadhani mnaona huu mti hapa. Huu nao pia sio design ya maua lakini unasaidia kupendezesha. Na pia nadhani mnaona huku chini kuna kama vimajani majani vidogo vidogo. Na hapa ni kuna bomba. Ili bomba nao pia inasaidia, maana hapa ukifungua maji yataenda huku na huku. Na nadhani mnaendelea kuyaona maua yetu ambayo yanapatikana hapa shuleni kwetu ni kama hivi yalivyo. Na pia bila kusahau kwa vizuri maua ukiweka kwenye Vyombo kama hivi hapa, sababu hivi vyombo vinapendezesha maua. Ingawa usije ukaweka mti mkubwa katika hiki kidude, maana ukishakuwa mkubwa sana kama mwembe lazima kidude kitavunjika. Kwa hiyo ni bora uweke kama mwembe, unazungushia mawe yanazunguka ule pale mti wako, lazima itapendeza. Na pia bila kusahau, huku ni tunaendelea kuona maua yetu yalivyo. Na pia kama nilivyowaambia mara kwanza kuwa maua yanahitaji jua. Nadhani mnaona kuwa jua jinsi yanavyopendezesha, ingawa kuwa jua kali sometimes inafanya maua yanyauke. Ndugu mtazamaji, ni vizuri sana kwenye maua yako ukatengenezea vidude kama hivi, kwa sababu hivi hapa husaidia kuzuia maji yasitoke nje, na pia inazuia huu udongo ubakie huko tu. Nadhani kama nilivyowaambia mwanzo, kwa kuweka mbolea ni vizuri. Sio ukasema kuwa hapa nitaingiaje, nikiingia nitakanyaga. Hata kama ukiakanyaga inakuwa sio mbaya, kwa sababu ushaweka mbolea yako na ushamwagilizia maji, inakuwa haiharibu kitu. Kwa hiyo kama mnavyoona, nawashauri mkipanda maua yote yale, jaribuni kuviweka hivi vigai. Nadhani mnaona jinsi inavyopendeza ukiwa kwenye sehemu nzuri kama hii hapa. Watazamaji na watoto wenzetu, asanteni kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Na nadhani mmejifunza mengi kuhusu mazingira. Kwa hiyo tunasema bye.
Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Mazingira Club. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kuleta kipindi hiki, langu jina ni Allen Nzuri.
Mami Athmani, mpaka siku nyingine, asanteni na
Mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Symbol 8545, Mega Simbo FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.